Kwa majina naitwa Uthman Madati, mkurugenzi wa Tigo Kanda ya Ziwa. Ningependa kuwakaribisheni wote siku hii ya leo katika ofisi zetu hizi za Tigo Kanda ya Ziwa hapa mjini Mwanza, na tunawakaribisha kwa pamoja na wengine wote katika kuhudhuria tukio hili la kihistoria kabisa la kuweza kuzindua malipo kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikali kwa kutumia Tigo Pesa. Tigo tumeendelea kuwa mstari wa mbele kufurahia maisha ya kidijitali, na kwa sasa hivi tunakuja na kitu kingine tofauti kabisa ambacho leo tutakuwa tumekizindua hapa, ambacho kitu hichi ni kwa kutumia ile application yetu ya Tigo Pesa, ule mfumo wa Tigo Pesa, tutakuwa tunaweza kulipa malipo yote ya serikali. Tigo imeongeza malipo ya serikalini kwenye app yetu. Kwa hiyo kuanzia leo kampuni ya Tigo sasa unaweza ukalipia bili kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikali, yani GePG. Zaidi ya wateja milioni 7 wanatumia huduma yetu ya Tigo Pesa, na sasa wana uwezo wa kufanya malipo haya kwa haraka zaidi na kwenye taasisi, wizara, wakala wa serikali zaidi ya taasisi 150 Tanzania. Ili kuweza kufanya malipo haya ni rahisi sana, unaweza ukatumia njia ya Tigo Pesa au QR Masterpass. Kwa wale ambao mtakaokuwa mnaangalia, mnaweza mkaona kuna sehemu hapa imewekwa mfumo wa malipo ya serikali, ambapo ni rahisi sana kwa kutumia app hii ambayo tayari ukiwa umeweza kuipakua, utabonyeza tu hapo na utaona unaingiza pale control number hapa katikati. Kwa hiyo ile control number ya malipo unayolipa iwe ni malipo ya maji kwa leo hapa hususan, ndio maana tunaye mgeni rasmi wetu na yeye unajua atatuelezea vizuri zaidi. Unaingiza tu ile control number hapa, unafanya malipo. Kwa malipo mengine mengi yote ya serikali utaweza pia kutumia application hii hapa. Kwa hiyo huu ni uzinduzi wa kipekee wa kuweza kuhakikisha kwamba Tigo kama kampuni ya kisasa zaidi tumeendelea kujikita kidijitali na kuweza kuhakikisha kwamba malipo yote haya ya serikali hasa hususan maji na mengine mengi yanaweza yakafanyika kwa kutumia hii application yetu. Baada ya kumaliza kufanya malipo, naomba tuwataarifu ndugu wateja kwamba watakuwa wakipokea ujumbe mfupi wa maandishi ukithibitisha ule muamala ambao umefanyika kikamilifu. Risiti hii ya kielektroniki inakubalika kama uthibitisho wa malipo na inaweza kusaidia kurahisisha kufuatilia malipo kwa kuwa ni rahisi ya kuhifadhi na pia inasaidia kwenda kuweka mirejesha kwa ajili ya kuonesha matumizi sahihi ya fedha ile ilipokuwa imeweza kando. Kwa kufanya kazi karibu kabisa na serikali ili kufanikisha huduma za kifedha kwa wananchi wengi ni moja katika malengo yetu na mikakati yetu kama Tigo Tanzania. Baadhi ya taasisi za serikali ambazo malipo yanaweza kufanyika kwa Tigo Pesa ni pamoja na Wizara ya Ardhi, Shirika la Ndege la Tanzania, Wakala wa Misitu, Wizara ya Utalii, Bodi ya Utalii, Mamlaka ya Maji ya Mwanza, Mamlaka ya Maji ya Tanga na nyinginezo. Tunawakaribisha wateja wetu kuanza kutumia huduma hii kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo tunawasihi mpakue hii application yetu, inapatikana kirahisi zaidi kwenye App Store na hata kwa wale ambao wanaotumia iPhones pia unaweza ukaipata pale, unaandika tu Tigo Pesa, halafu pia utaweza kuona kama vile.
Naitwa Meck Manyama, ni nimemwakilisha mkurugenzi mtendaji kama kaimu. Yeye ana majukumu mengine ambayo kwa kweli alikuwa amependa aweze kufika hapa, na kwa sababu wananchi wanahitaji maji na yuko kama mhandisi anapambana na kuhakikisha kwamba miradi mbalimbali ya huduma za maji inatekelezwa vizuri hapa katika jiji la Mwanza, na kwa sababu tunasaidiana naye, basi akaona ni vizuri anitume mimi nije hapa. Kwanza kabisa kwa niaba yake nitoe shukurani za dhati kwa jinsi ambavyo mmeona heshima ya kuiona MWAUWASA kwamba tuje kuwa wageni rasmi katika uzinduzi wa huduma hii rasmi, na nipongeze sana kwa sababu ni kwa mara ya kwanza katika kampuni za simu tumepata heshima hii, na ninaamini ni heshima ya pekee sana, na mmetambua udau tulionao kati yenu pamoja na mamlaka ya maji katika kushirikiana kuweza Kuhudumia wananchi kwa njia ya malipo ya maji. Mfumo wa GePG, yani Government Electronic Payment Gateway, kimsingi umerahisisha sana upatikanaji wa ankara na kufanya malipo kwa wananchi. Ni mfumo ambao ni mzuri ambapo sijapata kuona. Wakati tunaanza mfumo wa GePG, watu walihofia sana kwamba pengine hela zitapotea, pengine kutakuwa na shida, pengine kuna nini, lakini ni mfumo ambao umeboreshwa vizuri sana katika kuhakikisha kwamba wananchi au wateja wetu wanalipa hela kwa uhakika, na ni mfumo wenye security ya hali ya juu sana. Usalama wake katika malipo ni wa hali ya juu sana. Kwa hiyo tofauti na zamani ambapo kila taasisi ilikuwa na utaratibu wake wa kulipia taasisi za serikali, lakini kwa sasa hivi wote taasisi za serikali tunaofanya kazi katika kupata mapato, kukusanya mapato, imesaidia sana kurahisisha mteja. Ukienda labda pengine kupata passport, ukienda polisi, na hata sasa hivi ukipigwa faini na polisi, imerahisisha sana huu mfumo katika kulipa, na hupati pressure, unapewa siku 7, unajipanga, unalipa. Kwa hiyo kokote kule katika taasisi za serikali ni mfumo ambao kwa kweli ambao umetuletea ufanisi wa hali ya juu sana katika ulipaji wa malipo ya bili au ankara za maji. Mfumo huu pia umeleta faida nyingi, ikiwa ni pamoja na kuboresha uwekezaji wa kumbukumbu, na kwa kweli unapolipia zipo kumbukumbu ambazo unajua kabisa haiwezi kupotea. Kwa hiyo hata mteja akiwa ana shida baada ya kulipia, akifuatilia tu anapata kumbukumbu na tunampa maelezo na anaridhika kwamba kwa kweli ameshapata. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilikuwa namaanisha tu kwamba security yake ni ya hali ya juu sana, ndicho nilichokuwa nikimaanisha. Pia una uwezo wa kutoa taarifa, feedback, kupunguza ubadhirifu pamoja na kuongeza mapato kwa idara mbalimbali za serikali. Kimsingi ubadhirifu umepungua sana kupitia mfumo huu. Kulikuwa na changamoto, mtu anaweza akalipa au pengine akapata shida huko akafanya ubadhirifu. Ilikuwa ni rahisi kuweza kufanya ubadhirifu wa namna fulani, lakini kwa sasa hivi umeongeza control ya hali ya juu sana. Huwezi ukakorudi ukasema kwamba badala ya kulipa 50,000 ionekane nimelipa 5,000. Hakuna. Kwa mfumo huu huwezi ukafanya ubadhirifu wa aina yoyote ile. Kwa hiyo tunakukamata, na kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba wateja wetu na wananchi kwa ujumla ambao wanahudumiwa na taasisi za serikali katika kukusanya mapato mbalimbali, ikiwa ni kulipia ankara za maji, kwa kweli watumie mfumo huu vizuri, na ni mfumo wa usalama wa hali ya juu sana. Umeisaidia serikali katika kukusanya mapato, na kwa kweli hela inapokuwa imeingia inakuwa iko katika usalama wa hali ya juu. Pia mfumo wa GePG umeongeza wigo wa upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Wananchi wanaweza kupokea ankara zao moja kwa moja kutoka ofisi na mashirika ya serikali, ikiwa ni pamoja na za kutoka MWAUWASA, ankara za maji kila mwezi. Tunapokuwa sisi kwa Mwanza hapa tunachakata ankara za maji kila mwisho wa mwezi. Kila inapofika tarehe 30, 31, tarehe 29 Februari huwa ndio siku ya kuchakata ankara za maji. Tunapomaliza kuchakata zile ankara za maji tu, hapo hapo tunapomaliza kuchakata huwa tunachakata kitu kinaitwa control numbers. Control number ni namba ambayo ni ya kiusalama zaidi. Ile namba ina digiti 12 kama sikosei, nadhani ina digiti 12, na kila taasisi ina icon katika zile namba. Kwa mfano zetu sisi kwa MWAUWASA inaanza na 999 na kuendelea mpaka digiti 12. Kwa hiyo hiyo wao wenyewe wanatambua kabisa hiyo namba inaanza na 99, hiyo ni ya MWAUWASA kwa ajili ya kulipia ankara za maji. Mwanzoni watu jamani, unajua Tanzania kidogo tulikuwa tunapata kauvivu kuziona zile namba na kuzijaza kwa haraka haraka. Kwa hiyo tulipata changamoto hiyo kwamba jamani, hizi namba zitakuwa mbona sasa mbona hapana, inatakiwa kwa kweli uwe sharp, na kwa kweli ukizijaza tu vizuri wala hakuna shida yoyote ile. Ukikosea au namba moja umenani itakataa na unatakiwa urudie tena. Ni mfumo ambao umepanua kwa kweli wigo wa upatikanaji huduma kwa wananchi, na wananchi wanaweza kupokea ankara zao moja kwa moja kutoka ofisi na mashirika kama nilivyozungumza. Lakini pia Malipo yanaweza kufanyika kwa njia mbalimbali za kimtandao na mahali popote kwa njia za simu za kiganjani, benki au kwa njia mtandao wa malipo. Kwa kweli mfumo huu umeunganisha mitandao yote ya malipo. Pamoja na kwamba leo tunazindua rasmi ya Tigo hapa, lakini pia kuna Voda, kuna Airtel Money, kuna TTCL Pesa, kuna Halotel, yote kuna wakala wa benki, unaona wakala mbalimbali wa benki NBC, NMB pamoja na CRDB pamoja na mabenki mengine ambayo pia wameingia katika hiyo mifumo. Wote hao wanatusaidia katika kuhakikisha kwamba malipo, mteja amepanuliwa wigo mkubwa wa kufanya malipo popote alipo na popote atakapoamua kufanya malipo. Lakini niwasihi wateja wetu kwa application hii ya Tigo Pesa, mimi nimeifurahia sana. Application ya Tigo Pesa imerahisisha mambo mengi sana katika ulipaji. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo application na ukalipa kwa haraka sana. Mara nyingi sisi, kwa mfano mamlaka yetu inajiendesha, haina ruzuku serikalini. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunahitaji tunapokupatia ankara ulipe mapema haraka sana iwezekanavyo. Kwa hiyo kwa kutumia application hii ya Tigo Pesa unaweza ukalipa haraka popote ulipo na ukajikuta kwamba umelipia ankara yako na unaepuka ule usumbufu pengine wa kusitishiwa huduma. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba tutumie hiyo application vizuri na itaturahisishia kama wateja wa MWAUWASA. Ipakue tu katika simu yako ya smartphone, na ukishaipakua na iko hapa inajieleza yenyewe, basi unafanya malipo bila wasiwasi. Na pale kuna eneo inaitwa government payment, yani hiyo ndio GPG yenyewe. Unabonyeza hapo, unaingiza control number. Sasa nitaelezea ni namna gani control number unaweza kuipata. Unaona, nitaelezea hiyo control number inapatikana kwa simu yoyote ile ulionayo ya mkononi. Unabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Inawezekana kuwa umesahau deni lako na pengine umetumiwa bili yako kwa njia ya SMS ukawa umesahau au umefuta, lakini ukitaka kujua bili yako, ninachoweza kusema ni kwamba mteja anatembea na bili kwenye simu yake. Kwa kweli wateja wetu wanatembea, kama una simu yako ya mkononi, na maana umetembea na bili yako ya maji katika hiyo simu, ni bili yako ya maji. Ukitaka bili yako ya maji wakati wote ule unabonyeza hiyo nyota 152 nyota 00 alama ya reli, basi inakupeleka namba 6, unachagua namba 6 imeandikwa maji. Ukitoka kwenye namba 6, ukibonyeza namba 6 inakuletea tena menu nyingine ambayo itakwambia mamlaka za maji mbalimbali ikiwemo MWAUWASA. Unabonyeza namba 4 ambayo ni ya MWAUWASA. Ukibonyeza namba 4 ya MWAUWASA unakwenda moja kwa moja menu nyingine inafungua, inakwambia kama unataka kujua deni lako unabonyeza namba 1, deni lako linakuja na control number inakuja pale pale. Na si deni tu, ukitaka kujua statement yako, ukitaka kujua ya statement ya malipo yako ya miezi mitatu, labda usomaji wa mita, ulinganishe kama kweli msoma mita akakusomea mita kwa usahihi. Kila kitu unatembea nacho kwa kubonyeza hiyo nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Hiyo utakuwa umetembea na MWAUWASA katika simu yako. Issue masuala yote ya deni, usahihi wa kulipa bili, kila kitu kiko pale. Na kwa sasa hivi tunadhibiti watu wetu sana waweze kusoma mita kwa uangalifu, na tuna application mbalimbali za kusomea mita ambazo kwa kweli wamejitahidi sana. Na kama kuna makosa machache ni hayo ni machache, na tunaomba tu kama kuna mtu yoyote yule analalamika kwamba mita yake haijasomwa vizuri, basi alinganishe tu kwa kutumia hiyo namba, alafu baadaye aje atuambie, na sisi pale pale tunaweza tukahakikisha kwamba tunashughulikia. Kwa hiyo malalamiko imepunguza kabisa malalamiko ya kwamba msoma mita kanibambikia bili, imepunguza. Kwa sababu sisi MWAUWASA sasa hivi tunafanya utaratibu wa kwenda kusoma bili. Tuna aina fulani ya simu ambazo zinamlazimisha msoma mita mpaka afike kwenye mita. Kwa hiyo imepunguza sana, tofauti na zamani mtu anaenda anakaa kwenye mwembe. Sasa hivi Ule usomaji anakuwa kwenye nani, kwenye mfumo tu moja kwa moja. Akiingiza usomaji pale unaingia moja kwa moja kwenye mfumo wetu wa kuchakata ankara, na anaonekana kabisa huyo msomaji, hiyo mita ameisomea wapi, kwa sababu imeunganishwa kwenye GIS hiyo system. Kwa hiyo kama amekwenda kuchukua usomaji akaja kukaa makao makuu ya mamlaka ya maji akaja hapa Tigo, kama mita ilikuwa ni Pasiansi, tutamuuliza wewe hii mita umepangiwa kusoma Pasiansi, imekuwaje leo umeisomea hapa mjini kati? Kwa hiyo imesaidia, na kwa sababu hiyo sasa zile taarifa zote ambazo mteja anaweza kuzipata atatusaidia pia kudhibiti wale watu ambao wanasoma mita kwa udanganyifu. Kama kutakuwa na shida yoyote ile, ofisi zetu za mamlaka ya maji zipo, mnaweza mkaja kama mteja ana shida yoyote ile ya malipo tukasaidia katika kwa kutumia pia call center yetu ambayo wateja wanapiga, tunawaelewesha wateja wetu kwamba namna ya kulipa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Tuna call center yetu ambayo ni nzuri, ambayo mteja unatakiwa upige simu pale na uhudumiwe vizuri kama hujui namna ya kulipa. Kwa hiyo tunaelewesha. Baada ya kusema hayo, basi nitamke rasmi kwamba huduma hii ya Tigo Pesa kupitia mfumo wa GePG tunaizindua rasmi Mwanza. Asanteni sana. Unajua kuna mfumo wa manuals. Unasikia? Kabla ya mifumo ya elektroniki kuna mifumo ya manual ambayo ina mapungufu yake. Niseme wazi tu kwamba wakati ule ni kama tulikuwa tunafanya malipo kwa kutumia manual. Kimsingi malipo kwa kutumia manual ni lazima ufanisi unafanya nini, unashuka. Unaona, lakini unaona kabisa improvement kwamba inaongezeka pale ambapo utakapokuwa umefanya nini? Inarahisisha, kwa sababu unakuta malipo kwa kutumia manual wateja wengi wachache walikuwa wanajitokeza kulipa. Sio potevu, ila wanajitokeza fanya nini? Kulipa. Na sio kwamba hapakuwepo na controls. Controls zilikuwepo. Unaona? Lakini kujitokeza kuja kulipa walikuwa ni wachache sana. Unaona? Lakini baada ya kuingia kwenye mifumo ya kielektroniki wateja wengi wameongezeka kuja kulipa. Unaona? Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu kwamba karibu, yani ni zaidi ya 50% ya wateja. Kwa mfano kama ulikuwa na wateja 10 wanakuja kulipa. Wanakuja kulipa mamlaka ya maji, basi wameongezeka mara tatu zaidi ya hapo, kwa sababu wamekuwa ni wengi, kwa sababu umewarahisishia kulipa wakiwa nyumbani. Zamani mtu mpaka apande daradara aende kujipanga foleni, huu mfumo sasa hivi haupo. Unaona? Kwa hiyo utakuta kwamba kwa mfano sisi wateja karibu wote tulionao kwenye database tunahakikisha wanalipa, na tuna namna ya kufanya hakikisha wanalipa. Kwa mfano unakuta ukusanyaji wetu kidogo unakuwa tunamfikia kila mmoja. Unaona? Lakini pale tulikuwa tumfikii. Kwa hiyo utakuta kwamba usipofikia kukusanya mapato kwa kumfikia kwa mtu unayemdai, definitely mapato yako yanakuwa madogo. Lakini unapowafikia wote mapato yanaongezeka. Asante sana.